Mirengo mbalimbali ya kisiasa nchini inaendelea kupasha makali misuli na kupigia debe vyama vyao hasa mashinani.
Kila jambo tunalofanya tunahakikisha tunawashirikisha wanachama.
Chama cha ODM tawi la Mombasa kimekongamana katika ukumbi wa Tononoka kwa lengo la kujiandaa jinsi watakavyopeperusha bendera ya eneo la Pwani.
Ningelipenda sana kuwashukuru aspirants wote wa MCA katika 6 sub counties za Mombasa kuja kujitokeza kwa wingi kwa mwito huu ama uwalishi huu tuliowapatia. Mungu awabariki. Na jambo ambalo niliweza kuambia leo ni kwa kuwa wanavyotafuta kura zao kama ma MCAs ndani ya ground, wahakikishe ya kuwa wanatafuta kura za rais wetu wa chama ambaye ni Raila Amolo Odinga.
Akizungumza na waandishi wa habari mapema leo, mwenyekiti wa ODM tawi la Mombasa Mohamed Hamisi amewataka viongozi wanaowania nyadhifa mbalimbali kupitia chama hicho kuwa katika mstari wa mbele wa kuwaandikisha wanachama na kusajili wananchi wengi zaidi katika shughuli ya kuchukua kura.
Mpaka sasa hivi wakazi wa Mombasa, ingawaje tumejiandikisha na IEBC, lakini sisi kama chama cha ODM na wanaharakati ama wanasiasa tunaona zile numbers ama ile registration numbers zinazotoka katika sisi sub county zetu Mombasa si za kuridhisha. Kwa hivyo nimewapa ujumbe na nimewaomba leo wakitoka hapa, ujumbe wa kwanza wakirudi mashinani ni wahakikishe ya kuwa wamehimiza watu kujitokeza kwa wingi kufanya registration.
Akijibu baadhi ya lalama zilizotolewa na wagombea kuhusu uteuzi unaotarajiwa hivi karibuni, katibu wa chama eneo la Mombasa Geoffrey Busaka alikuwa na haya ya kusema.
Hakika ni kwamba kila mtu Mwenyezi Mungu amempa mdomo wa kusema, na hatuna nguvu ya kuzuia mtu kusema jambo ambalo yataka kusema mahali alipo. Ila msimamo wa chama ni huu: chama ni cha wanachama. Hakuna mtu anaweza jipiga kifua akasema chama ni chake. Chama kinaundwa na wanachama, na wanachama ndo wanafanya chama kiitwe chama. Kwa hivyo kila mmoja ana haki sawa ndani ya chama. As bora wewe umetimiza masharti ya kuwa mwanachama memba, aidha mwanachama wa kawaida ama mwanachama wa kudumu, haki zako ndani ya chama cha ODM zimelindwa kikamilifu na katiba ya ODM. Kwa hivyo hakuna mwenye chama, ila chama ni cha wananchi wa Kenya waliokubali kuwa wanachama wa ODM.
Wale waliojitokeza wameonyesha nia na ari ya ushindi, huku wakitaja chama cha ODM kama mrengo unaofaa kuendesha shughuli zao.
I believe that the party is going to be fair and free. The women are going to be given their space. The women are going even to be the majority in the next parliament, both at the county assemblies and in the national government. And I want to encourage women, don't be scared. Go out, consolidate votes, look for votes, and work with confidence and focus.
Swala la wale ambao wako kwa viti kutembea wanapofanya siasa zao wakijipiga kifua kwamba hao tayari wako na tickets ama hao wako assured kupewa direct nomination. Na hilo swala tumeweza kuliuliza viongozi, na kwa kauli moja viongozi wote wakajitokeza kimasomaso wakasema ya kwamba huo ni uongo, hiyo ni propaganda.
Sisi letu ni kushukuru uongozi wa chama, na sisi tumejitolea kwenda kule chini kwenda kuuza jina la Raila Amolo Odinga mashinani ili tuweze kuhakikisha kwamba anachukua urais kwa mara wa tano katika jamhuri yetu ya Kenya.
Ukiona kila mmoja akimbilia huku, yajua kweli party iko na principles and they believe in the ideology of the party. So it's a good show. Tunawakaribisha wote na pia tunajiandaa kwenye mchujo wa nomination ambayo pia tumeambiwa kwamba itakuwa free and fair.
Uteuzi wa watakaopeperusha bendera ya vyama husika unatarajiwa kufanyika mwezi wa 3 mwaka huu.
Huu ni mkutano wetu wa kwanza.
Bright Mwandodo, Pwani TV.